Kwa hiyo unaona Isaka akiwa pale Gerari, yani alikuwa tayari ana baraka za Mungu.
Amen.
Usicheze na mazingira. Bwana sifiwe.
Amen.
Usicheze na mazingira. Mazingira yanaweza yakakuondoa sasa hivi. Muda wote mazingira yanakuondosha. Kwa hiyo don't take things for granted. Na usicheze na mazingira ambayo unakutana nayo. Mazingira maana yake ni watu, ni vitu, ni fursa ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo ni mtu umekutana naye, unaongea naye, lazima uwe na, kama hauna ulinzi wa Mungu, hata kama ni wazo la biashara, kuna mtu umekutana naye labda ni deal la biashara, mnaongea, lakini katika yale mazungumzo kama Mungu pale hujamweka, kuna namna ile biashara ile inaweza kaenda vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda na kibali cha Mungu. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pamoja na vitu vyote, pamoja na kuwa na bidii, kuwa ngangari, kuwa na ile kuwa na ubishi, yani ile kutokata tamaa, lakini lazima vitu vyote hivi viongozwe na nguvu za Mungu. Tuwe na neema na kibali cha Mungu, ndiyo itatusaidia tu peke yake. Kwa sababu ukiangalia, ukisoma hii habari za Isaka alivyoenda katika nchi ya Gerari, mambo aliyokutana naye pale, kama isingekuwa kwamba ana kibali cha Mungu, pengine aidha angeuawa au yani hali tu mbaya ingetokea kwake, kwa sababu haikuwa rahisi.
Amen.
Ni nchi ya ugenini, unaanza yani Mungu akambariki akafanikiwa sana sana sana. Hebu soma hiyo Mwanzo hiyo 26 12 mpaka 14. Nisomee 12 mpaka 14. Huyo anayesoma tafadhali.
Amen. Mwanzo 26.
12 mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Amen.
Amen. Unaona? Kwa hiyo alianza kufanikiwa na wale Wafilisti wakaanza kumwonea wivu kwamba inakuwaje huyu mtu katika yeye ni mgeni kaja kwetu tu hapa anafanikiwa, wanaanza kuona wivu. Na hata baadhi ya maeneo hapa hapa Tanzania, baadhi ya makabila, wewe ukienda kule wewe ni wakuja, wanakuona unafanikiwa tu. Kwa mfano juzi kuna story moja nilisikia kule, ulikuwa mji fulani hivi, tulienda wapi kule, sipataji jina lakini wanasema yani enzi hizo, yani hata wale wafanyakazi wa serikali wakienda pale kuajiriwa kwenye ile eneo, walikuwa wanaogopa kujenga nyumba za maana kwa sababu wale wenyeji wa pale wenyewe wamezoea kuona tu nyumba za makuti makuti za nyasi. Kwa hiyo wakiona wewe unajenga nyumba eti nyumba ya bati ya maana nzuri ya kama ya Dar es Salaam ya vioo na nini, wanasema he he he, wewe kijana umetoa wapi hizo hela? Kwa hiyo wanakuloga. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kujenga kwa sababu wale wenyeji walikuwa wanaona wivu. Na hicho kitu kimetokea vivyo hata South Africa. Nafikiri mlisikia zile habari za South Africa kwamba kule South Africa, Afrika Kusini, wale watu wa kule walikuwa wanawaua watu wa nje kwa sababu wanasema hao wamekuja hapa kwetu, wanafanikiwa hapa kwetu, sisi maskini wenyewe wana maduka, wana magari, wana nini. Kwa hiyo unaona ambapo kuna wivu ile. Sasa Isaka alienda kule akafanikiwa sana mpaka wale wakaanza kumwonea wivu. Kwa hiyo kile kibali cha Mungu alichukua nacho kilimsaidia sana kufanikiwa katika mazingira yale ya ugenini. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaongelea mazingira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatuendi kwenye mazingira kichwa kichwa. Tunaenda kwenye mazingira hayo tukiwa tumevaa silaha zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna zile silaha zile mnazifahamu, ukisoma ile Waefeso 6 kuna silaha ambazo Paulo anahimiza, anasema tuwe nazo tunavyopambana vita vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama wewe unaenda unaanza biashara au ni kijana, ni binti, unatoka hapa nyumbani, unatoka nyumbani unaenda kuanza chuo, unaanza kuanza chuo, lazima uwe na silaha, lazima ujiandae vizuri. Nafikiri wale ambao mko chuo mnanielewa ninachokiongea. Maisha ya chuoni sio maisha marahisi sana kwa hasa vijana wa kike na wa kiume. Kule vyuoni kuna simba wenye njaa, kuna simba wakali. Sasa kama wewe hauna uwezo wa kuwakimbia, namna ya kuendana na hao simba wakali, utajikuta unapotea huko huko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Isaka alikuwa ana kibali, ana ulinzi wa Mungu, ndio maana aliweza kuhimili kwa sababu ukisoma kuanzia pale mstari wa 15 anaongelea habari za visima.
Amen.
Kuna visima ambavyo zamani babake Abrahamu alikuwa amevichimba, lakini wale Wafilisti wakawa wamevifukia. Kwa hiyo akavichimbua sasa, cha kwanza akakuta kina maji na watu wakigombania, akachimba cha pili tena watu wakigombania, lakini cha tatu alivyochimba watu hawakukigombania, na akakiita Rehoboth, kwa maana kwamba Bwana ametufanyia nafasi, na akamtukuza Mungu. Na ukisoma utaona namna ambavyo alizidi kubarikiwa katika lile. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mazingira ambayo yalikuwa ni ya ugenini, na baadaye kabisa of course walimfukuza akaenda kukaa mbali kabisa, lakini hata baada ya kumfukuza bado alienda akachimba hivyo visima, na bado wale wenye pale wakavikimbilia, walikuwa wenyewe kama vile wameona kama vifai, wameshavifukia na udongo, lakini akaona hizo nafasi, hizo fursa, Mungu akambarikia. Sasa kitu ambacho nataka tujifunze hapa ni unapoenda kwenye mazingira yeyote yale, hasa kwenye uchumi, hata kwenye maisha ya kawaida, lazima uwe focused. Yani maono ulionayo hayatafanikiwa, hayatasimama eti kwa sababu tu yenyewe hayatakutana na vikwazo. Ili maono yasimame lazima yakutane na vikwazo, yakutane na vikwazo vya aina zote, na pamoja na vikwazo vyote bado maono uweze kuyasimamisha. Kwa hiyo lazima kwanza uzingatie maono yako.
Amen.
Be focused with your vision. Haijalishi ni nini, wewe zingatia maono ulionayo. Mazingira ndiyo yanatisha.
Amen.
Mazingira yanatisha. Lakini zingatia maono yako ya biashara. Una maono ya biashara, una maono, umefungua biashara fulani, lakini ukiangalia mazingira hayaruhusu, yani mazingira yanatisha. Kwa mfano, kuna wakati ule wa serikali ya awamu ya 5, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema bana biashara bado zimeshindikana. Kwa hiyo kuna watu walifunga biashara kulingana na mazingira serikali ilivyokuwa inapeleka mambo yake. Baadhi ya watu walifunga biashara, lakini kuna watu waliendelea, kusimama na bado biashara zao zilikaa. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinakuja na unashindwa kuendelea na maono yako, basi ujue shida sio kile kikwazo, shida ni wewe. Kwa sababu umeshindwa kuendana, umeshindwa kuadapt.
Amen.
Yani tunasema resilience, yani ule uwezo wa kuhimili, umeshindwa kuhimili. Kwa hiyo uwezo wako wa kuendana na mabadiliko ni mdogo. Kwa hiyo ukiona una biashara ambayo ikipata tu kidogo kama msukosuko kidogo inakufa chali kabisa, yani haisimami tena, ujue hii biashara uliiweka katika misingi ambayo au wewe mwenyewe kuna kitu ambacho kina changamoto kwako. Kwa sababu mtu ambaye yuko vizuri, yani hajalishi. Kwa mfano mimi na mdogo wangu mmoja, alikuwa anafanya biashara, yuko mkoa fulani hivi. Yani alikuwa ashafikisha mtaji hata milioni 5, ishaenda mpaka milioni 10 hivi. Lakini baadaye akapata hasara, yani akaanza sifuri. Na moja ya hasara ilikuwa mambo ya kifamilia, alisababishwa na mwenza wake, baadhi ya hasara zilitokea. Kwa hiyo akajikuta ameanza sifuri. Nikampatia support kidogo, hela ndogo tu kama shilingi 200,000. Lakini leo ile 200,000 alivyoweza kuizalisha, leo ameshafikia sehemu. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mazingira, yani kama wewe mazingira tu kidogo yakibadilika na wewe ndio mwisho wa kila kitu, ina maana wewe hapo kuna shida. Hujaweka misuli ya kuendana na hayo mazingira. Kwa hiyo zingatia maono yako ili uweze kufanikisha.
Amen.
Haijalishi ni dhoruba, ni kitu gani kinatokea, tetemeko kinatokea kitu gani. Learn to be resilient. Learn to be resilient. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani sema siteteleki, sitikisiki.
Amen.
Sasa hata kama ni wokovu, wokovu ambao tu kidogo chali, huo sasa ni wokovu ambao bado una changamoto. Na uimara kwenye wokovu ni vile vile namna gani wewe katika wokovu wako umekutana na majaribu mengi na bado umeyashinda.
Amen.
Kwamba pamoja na majaribu yote lakini mimi bado sikutetereka, bado nimekuwa imara na wokovu wangu nimeulinda. Kwa hiyo Paulo anaposema amepigana vita vyema, amelinda imani, alikuwa anamaanisha kwamba kweli alikutana na kila aina ya misukosuko na bado alikuwa imara. Kwa hiyo mazingira, kama mazingira ni sababu ya wewe kuacha wokovu, kama mazingira ni sababu ya wewe kuacha biashara ulikuwa unafanya, kama mazingira yamekuwa sababu ya wewe kuacha ndoa yako, basi wewe ndio una changamoto. Kuna shida, kwa sababu tunao uwezo wa kuhimili haya mambo yote, na tusiwe rahisi kuachilia tu vitu, yaani tu viende tu. Hapana. Lazima tuwe focus kwenye yale maono ambayo tumeianzisha. Unless labda yale maono labda haukuwa umemaanisha, labda yalikuwa ni maono ambayo yani hayakuwa clear kwako. Yaani ni maono ambayo tu yalikuja lakini ulikuwa mwenyewe kama hujaelewa hivi. Lakini kama ni maono ambayo kabisa ulikuwa nayo na una passion kuyafanya, usikubali maono hayo yapotee just because tu kuna kichangamoto kimetokea mara moja afu unaamua tu yani mtu umeinvest kwenye kitu miaka 10, miaka 15, just because of one disappointment unaamua kitu unakiacha. No. Stick to that ili uweze kuona maono yakifanikiwa.
Amen.
Kuna mzee mmoja siku moja tulienda kumtembelea, alikuwa anafanya anniversary ya ndoa ya miaka 37. Sasa watu wakamuuliza, mzee, wewe ndoa miaka 37, wengine wanashindwa, imekuwaje wewe ndoa miaka 37? Nini siri ya mafanikio?
Akasema sisi mafanikio yangu yetu ilikuwa tu ni vision.
Amen.
Sisi we had a vision kwamba tutakaa wote mpaka kifo kitutenganishe no matter what, basi. Lakini sio kwamba hao watu walikuwa hawana changamoto. Walikuwa na changamoto nyingi nyingi nyingi. Lakini kwa sababu ya ile vision kwamba wenyewe wanaamua bana, sisi bana tunakaa wote no matter what. Tunakaa wote.
Amen.
Yaani hapa hatoki mtu hapa. Yaani hapa, yaani mnashikana mashati, hatoki mtu hapa. Mnakaa hivyo wote hivyo hivyo. Hamna kuondoka.
Yes.
Ni vision ya watu, yaani walijiwekea hivyo wenyewe, walijiwekea. Na unajua kwenye ndoa shida kubwa huwa ipo kwenye iko hapa mwanzoni mwanzoni hapa. Watu wameoana wana miaka 30, miaka 30, 40. Watu wakishakuwa wazee, watu wameshafikia miaka 60, 70, wanakuwa tu marafiki, wanakuwa kama kaka na dada tu, wanakaa pamoja. Yaani no nothing else. Ni kuishi tu. Ila sasa hapa katikati rafiki yangu miaka 25, 28, 30 mpaka 40, yaani hapo ndo kuna mziki hapo, kuna kuvutana kwingi. Unaona? Sasa hapo ndo panahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Ukishafika miaka 50, 50, 55, baba mwenyewe ashajichokea. Miaka 55, 60, baba mwenyewe ashajichokea. Sijui kama kuna baba miaka 50 tena bado ana michepuko, sijui miaka 60, 70, sijajua kama kuna mtu ana miaka 70 ana michepuko saa hizi. Kwa hiyo miaka 65, 70 iko tu vizuri. Na mke wake yuko hapo, wanakaa tu vizuri. Lakini sio kwamba huko, sio kwamba walikuwa na changamoto, lakini waliamua tu kuvumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo it depends on how you see the vision ya hiyo ndoa yenu. Bwana sifiwe. Samahani, sio somo la ndoa, lakini nimeamua tu nitoe mfano. Lakini hata kwenye biashara nimesema biashara hata kama inashindikana namna gani, as long as hiyo biashara wewe ulikuwa na maono yako, usikubali ife kirahisi.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Usikubali hiyo biashara ife kirahisi, kwa sababu hiyo biashara umeianzisha mwenyewe na umetumia gharama kubwa. Kwa hiyo haijalishi mazingira gani, lakini be focused to the vision. Unajua maono, ndio maana tunasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwamba yaani kabisa ukiangalia kwa namna ninavyoenda hapa, yaani hapa si hapa hamna kabisa. Yaani kwa hivi ninavyoona hapa, hapa hamna. Ila sasa kwa sababu ya maono haya I have to stay. Kwa sababu ya maono haya I have to do this. So maono yanakupa discipline. Ndio maana ni muhimu kuwa na maono. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Methali 29:18. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo yani maono yanakufanya uondoe, yani usiwe na ule umimi. Yanaondoa ile ubinafsi.
Amen.
Kwa mfano kwenye maono ya kampuni kuna wakati mwingine yani wewe hauna, yani ukiangalia hauna hela, lakini kampuni ina hela. Sasa huwezi kuchukua hela za kampuni uchukue usolve, kwa sababu that's the company and you have a personal problem. Hata kama kampuni ya kwako, the company must run. Ukisema uchukue hela za kampuni uendeshe, kampuni itakufa. So lazima uwe na discipline kwamba okay, this is the vision, is this company to prosper. Sasa if you put the company later, utajikuta kwamba sasa kampuni inakufa, wewe mwenyewe ndio umeua, halafu ilikuwa kampuni yako sasa. Na kwenye hapo ndo discipline inatakiwa kwamba lazima ujue kwamba okay, this is for the company, this is my personal thing. Na ndo changamoto ya watu wengi, especially sisi wengi hapa sijui Tanzania, sijui Afrika Mashariki. Wewe unafungua kampuni, kampuni inapata kweli pesa za kutosha, lakini kampuni imeingiza milioni 100, alafu zote unakula. Acha hata basi chukua, acha 10, maybe take maybe some percentage. Zingine iachie sasa kampuni ijiendeshe.
Lipa mishahara, lipa hiki. Sasa wewe unaingiza pesa zote, unakula zote zinaisha. So the company will be struggling because hauipi nafasi ya kampuni na yenyewe kukua.
Amen.
Imekuwa changamoto ya watu wengi, unaanzisha biashara, unaenda tu baadaye unataka ujilipe biashara yenyewe no. Utaharibu. Utaua mtaji. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini ya faida na hasara ya mazingira uliopo, kwamba kwa mazingira haya ili niweze kusurvive, ama mazingira nitapata hiki, nitapata kile, Lakini vile vile kwa mazingira haya hatari ni hii. Hii hatari lazima niangalie namna ya kuepuka. Kwa hiyo ukishafanya tathmini ya faida na hasara ya haya mazingira, itakuwezesha sasa uweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini kitu cha ambacho ni cha msingi zaidi, ambacho hata nimesoma pale kwenye ile Mwanzo 26 tukaona Isaka jinsi alivyoenda na kibali cha Mungu. Omba kibali cha Mungu.
Amen.
Omba mwongozo wa Mungu juu ya hayo mazingira. Omba kibali au neema ya Mungu. Ukitembea na neema ya Mungu, ukiwa na neema, mambo yote yatakaa sawa.
Amen.
Ukiwa na kibali, jamani, mambo yote yatakaa sawa. Kibali kitavuta wateja.
Amen.
Kibali kitavuta wateja. Kibali kitavuta fursa. Kibali kitavuta vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na maono na uwe kuna kitu unakifanya. Tukumbuke Mungu hawezi kubariki mtu ambaye hana cha kufanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you want God to bless you, you must have something to do. Kama unataka Mungu akubariki, basi lazima uwe una kitu unafanya. Kwamba Mungu, naomba kibali katika hii kazi yangu. Sasa wewe ukiwa tu ni mtu of course ndio unafanya maombi Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka Jumapili, wetu ni maombi, maombi, maombi. Hamna kazi. Kwa sababu Mungu anapobariki kazi ya mikono yetu, ina maana Mungu anabariki yale maono tulionayo, anabariki kazi tunazozifanya, anabariki zile mbegu tunazozipanda, vile vitu tunavyofanya. Sasa kama huna unachokizalisha, sasa Mungu atakubariki vipi? Kwa hiyo ukitaka Mungu akubariki, lazima kwanza uwe na cha kufanya. Kwa hiyo baraka zitakukuta pale katika kazi ambayo unaifanya.
Amen.
Kama ni biashara umefungua, kwa hiyo Mungu atakubariki katika zile biashara unazofanya. Lakini ndugu yangu, ukitaka wewe tu Jumatatu mpaka Jumapili ni maombi, mifungo, maombi, mifungo, hakuna kazi nyingine ambayo unafanya, sasa Mungu atabariki nini sasa? Yaani, what will God bless? What? Yaani ni kitu gani ambacho unakifanya ambacho kitaingiza pesa, kitatengeneza pesa? Kitu gani ambacho unafanya? Kwa hiyo hatupati pesa kwa kufanya maombi. Bwana asifiwe. Yaani pesa ni matokeo, yaani pesa is a reward for something. Yaani pesa ni malipo kwa kufanya kazi fulani. Ndio maana kama wewe ni mfanyakazi, mwisho wa mwezi unapata mshahara.
Amen.
Pesa ni kama zawadi baada ya kutoa huduma fulani. Sasa wewe hakuna huduma unayofanya, hakuna bidhaa ambayo unazalisha, hakuna huduma yoyote unafanya. Sasa Mungu yeye atakubariki kutoka wapi? So you must have something to do. Kwa hiyo katika mazingira ulionayo, tafuta cha kufanya ili upate sababu ya Mungu kukubariki. Bwana sifiwe. Kuna baadhi Kuna baadhi ya watu hatuamini katika zile za kusema shika simu yako, naombea simu yako sasa, angalia miamala inaingia kwenye simu yako katika jina la Yesu. Simu, shika hivi simu, fanya hivi, zungusha hivi, naachia katika jina la Yesu, angalia muamala kwenye simu naingia. Hamna kitu kama hicho. God will only bless you with what you are doing and not by this fiction. Kwamba hera, kwamba muamala utaingia. Sasa jamani, huo muamala ni wa labda wa Freemason, sijui. Kwamba kuna pesa zinaprintiwa kutoka mbinguni zinajaa mifukoni mwa watu. Huo ni uongo. Fanya kazi na Mungu atakubariki.
Amen.
Hebu angalia ukisoma hiyo Mwanzo 26, Isaka alipopanda mbegu alivuna kipimo cha 100, moja kwa 100, kwamba mbegu moja ilizaa mara 100.
Amen.
Ina maana Isaka alipanda, yani alifanya kazi, alipanda mbegu ndio Mungu akambariki mara 100. Hatuoni.
Amen.
Hebu angalia hata baraka ambazo alikuwa nazo Isaka, hata nani, hata Abrahamu. Hebu angalia Yakobo ameenda kwa Labani, amefanya kazi kule miaka 20. Hivi unadhani zile baraka Yakobo alizipata kivipi? He worked for them. Alifanya kazi ndo Mungu akambariki. So tujifunze kufanya kazi na Mungu atabariki kile ambacho yani unakifanya wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapofanya kazi tunahitaji tu kibali cha Mungu basi. Kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani leo tunapaswa tu tuombe kibali cha Mungu.
Amen.
Naomba tusimame. Tusimame. Tutaenda kufanya maombi kidogo kwa ajili ya kibali cha Mungu. Pengine una biashara nzuri sana. Yaani hiyo biashara yako iko sehemu nzuri kweli. Na umeweka matangazo mazuri kweli. Lakini kuna kitu kinakosekana hapo. Kibali cha Mungu bado. Bado Mungu hajashusha kibali chake kwako. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, yani wateja watakutafuta. Mimi nakumbuka nishapigiwa simu zaidi ya mara 4 na watu ambao hata siwajui. Na hata namba yangu sijui wameitoa wapi. Wananiambia, wananipigia simu, wewe ndo fulani, mimi ndo fulani. Tuna kazi 1 2 3. Unaweza kutufanyia, au tuna project hii na hii, unaweza kutufanyia. Wiki iliyopita nilitoa ushuhuda wa mikataba 5 in one week. 5 contracts in one week. Hiyo ilikuwa sio ya kawaida. Hicho ni kibali. Namna ya kupata kibali ni somo lingine, lakini nataka nikwambie unahitaji kibali cha Mungu kwenye kazi zako.
Amen.
Yaani ule usemi kwamba atakubariki mpaka hakutakuwa nafasi ya kuweka hizo baraka inakuja kuwa halisi kama una kibali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Omba sana kupata kibali cha Mungu katika kile unachokifanya. Wewe ni mhudumu, amini, una huduma, ni mtumishi, pengine ni mwimbaji. Unashangaa unapata mialiko mingi mno mpaka unasema sasa basi.
Amen.
Una biashara unafanya, kuna bidhaa unazalisha, Utapata oda nyingi mpaka mwenyewe unashangaa kwamba sasa huna sasa uwezo wa kusupply. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa neno hili, lakini tukaombe kibali. Asante Baba kwa ajili ya neno hili
Rikosikatababosha.
ambalo Baba umetuletea asubuhi ya leo.
Dikozandarababosha. Shatabababosekete.